Sasa movie inaanza ikiwa ni mida ya usiku. Mtoto anamwambia mama yake kuwa mama, sitaki kuolewa sasa hivi. Halima, we bado ni mdogo kuelewa hili, na huu ndio muda sahihi kwako. Ukizeeka ni nani atayetaka kukuoa? Na sasa ni mwanaume anayetaka kukuoa ni mkarimu. Si unaona na wewe zawadi anazotuletea kila mara, anaonekana ni mwanaume sahihi kwako. Lakini kwa nini mimi? Mimi sitaki kuolewa. Halima, babako anakutakia mazuri. Amesema wewe ndio mkubwa, nataka uolewe kwanza kabla ya mdogo wako Tani. Kama unavyojua amekuwa akichumbiwa karibia mwaka sasa, anasubiria uolewe ndio na yeye pia aolewe. Kwani hauoni ana furaha kiasi gani? Lakini mama tafadhali. Halima, we ni mdogo na mwenye afya, na muda si mrefu utaenda kuwa mama. Hemu angalia Halima wangu anaenda kuolewa na mwanaume tajiri. Marafiki zako na mama zao wote watakuonea wivu. Aisee, inasikitisha sana. Baada ya wiki mbili kupita, leo mchana Halima machozi yanamtiririka. Muda huo mamake anatoka ndani na sinia iliyobeba mabakuli ya pilau na vijiko. Hii inaonyesha kuwa leo ndio siku ya ndoa ya mtoto wake Halima, na kama kawaida ya karamu watu ni kuyajaza matumbo tu. Basi baada ya kusambaza pilau, mama akaingia chumbani. Binti yangu mrembo anaendeleaje? Tunakaribia kumaliza, vidole vyangu vya miujiza vinampatia makeup nzuri zaidi ambayo haijawahi kutokea. Angalie, amekuwa kama princess, hata mume wake Sani atashindwa kumtambua. Dilalia, Sani mwanaume mzuri na najua tu atamwangalia na kumjali binti yangu Halima. Binti yangu, marafiki zako wote wanaenda kukuonea wivu kwa sababu unaolewa na mwanaume tajiri. Basi wakawa wanacheka pale, lakini Halima hana flata kidogo. Basi baada ya kumpamba vizuri, wakamtoa Halima nje. Watu ni vigelegele tu na makofi. Pembeni babake na Halima anaonekana akikabidhiwa mahali. Basi akihesabiwa pale sasampa za kutosha, baba mtu akazipokea na kusema Mungu aibariki ndoa. Basi Halima akaolewa. Baadaye Halima anaonekana amekaa na mume wake Sani. Sani anampatia vitenge na baadhi ya nguo akisema nataka uvae upendeze kwa ajili yangu. Huyu Sani ana wake wengine watatu, kwa hiyo Halima ni mke wake wa nne. Basi baada ya kumpatia Halima akasimama na kusema asante mume wangu. Kisha Halima akaondoka. Mchizi ni kucheka tu. Usiku ulipofika, Sani akaingia chumbani kwa Halima na kisha kuufunga mlango. Mke wangu mzuri Halima, najua unajua sasa hivi wewe ni mke wangu. Halima akasogea nyuma. Tafadhali usiwe hivyo, sogea kwa mume wako. Njoo, tafadhali usiniumize, siendi kukuumiza. Ayasogea. Ile Halima anakataa, mchizi akaanza kumlazimisha. Mnyamaza, hujui kama nimekulipia pesa za kutosha ili uwe mke wangu? Basi Halima akawa anajitetea pale kitandani. Sani akamwekea kitambaa mdomoni. Tulia na unyamaze. Baada ya muda kupita, Halima anaonekana yupo kitandani analia. Aisee, inasikitisha sana. Ni kama amembaka tu. Muda huo Sani yupo bizi anavaa nguo zake. Kisha anasema, kwani mamako hakuandaa kuwajibika kama mke? Halima ni kulia tu. Muda mwingine nikija nategemea uwe mpole na unikaribishe kama mume wako. Kisha Sani akaondoka. Siku inayofuata Halima akiwa chumbani, mara anaingia Fatima, mmoja wa wale wake watatu wengine wa Sani. Kaja kumletea Halima chakula. Halima, shida nini? Na mbona hujaungana nasi kufanya usafi? Mbona unalia? Kuangalia hivi anakutana na damu kitandani. Basi Fatima akacheka, akasema njoo nikakusafishe. Halima anasema amenipiga, sitaki kumuona tena. Jamani pole, lakini hajakupiga. Nina uhakika hiyo ndio njia yake pekee ya kukuonyesha jinsi gani anavyokupenda. Mimi sitaki kumuona tena. Halima, wewe ni mdogo lakini sio muda tu utaelewa. Mida ya usiku Halima anaonekana kurudi nyumbani. Mama akamuuliza upo sawa? Akatoka na kumuuliza umetokea wapi usiku? Je, kila kitu kipo sawa? Halima anasema ananipiga, mwili wangu wote unauma. Halima, ni mume wako, anaweza kukufanya chochote. Mara baba mtu akatoka, kuna nini? Ni binti yako. Halima, je, umekuja kututembelea? Mbona unalia? Kitu gani kimekupata? Ananipiga. Anakupiga? Anawezaje kukupiga? Ni mume wako au kuna kitu umemfanyia ukamkasirisha? Halima anasema hapana. Baba mtu akasema nakuomba urudi kwa mume wako na ujifunze kumtambua vizuri. Kisha baba akaingia ndani. Halima, usijali, nitakupeleka kesho. Basi mama akamchukua. Palipokucha mama akamrudisha Halima kwa mume wake. Mkwe wangu nimemrudisha. Sena anasema kwa hiyo alikimbia. Mama akaanza kumtetea pale. Naelewa, basi hakuna shida. Basi Fatima akamsogeza Halima karibu. Kisha mama akaondoka. Aya, ulienda wapi? Halima kimya. Na kuuliza ulienda wapi? Unajifanya una kiburi. Akamvuta tembea, akaanza kumpiga vibao mgongoni. Tembea haraka, ni vibao tu ndio vinasikika. Baada ya miezi kupita, Halima anaonekana ana tumbo kubwa, yani ana mimba. Wasomi wanaita mimba ya utotoni. Basi Jilali akawa anampa pongezi kwa kubeba ujauzito, huku akisema mume wako hakutaka kupoteza muda, lakini natumai hakuna tatizo. Hapana. Vipi kuhusu mamkwe wako, hakupi shida? Halima anasema hapana. Na vipi kuhusu wale wachai wadogo wake wa mume wako? Halima anasema pia hapana. Sawa, kama utahitaji chochote usisite kuja kuniambia. Basi Halima akaondoka. Basi leo usiku Halima akaanza kuhisi uchungu wa kujifungua. Mama mkwe akamuita Fatima na kumwambia kuwa akamtafute mwanamke anayewazalisha watu hapo kijijini. Halima ni kupiga kelele tu. Mida ya asubuhi mwanamke anayewazalisha hapo kijijini anaonekana kutoka ndani. Anawaambia msijali au tumpeleke hospitali. Mzalishaji anasema muda wake bado, ila ukifika tamleta tu mtoto. Kisha akawapa na dawa kumpatia Halima. Fatima anasema tumpelekee mtoto hospitali. Ni hospitali gani hiyo unayoiongelea? Hao watoto wote unaoona hapa kijijini ni mimi ndio nimewazalisha wazazi wao, na kila mwanamke ni lazima ajifungulie nyumbani.
Kisha mzalishaji akaondoka. Siku inayofuata usiku, mzalishaji anaonekana chumbani akijiandaa kumzalisha Halima. Basi akashika wembe na kuanza kuupitisha. Muda huo Sani yupo nje anasubiria matokeo. Halima ni kupiga kelele tu mule ndani. Mtoto kweli akatoka, lakini akatoka akiwa amekufa. Basi ni vilio tu ndio vikaanza kusikika mule ndani. Halima baada ya kujifungua bila kupata matibabu sahihi, akapatwa na ugonjwa wa fistura, ambao ni shimo lisilo la kawaida linalotokea kati ya njia ya uzazi ya mwanamke na kibofu cha mkojo au sehemu ya haja kubwa. Hali hii humfanya mwanamke kutoweza kudhibiti mkojo au kinyesi. Basi Halima akatoka nje akiwa ameloa chepechepe. Halima, una shida gani? Mbona umeloa? He, mbona unatoka na maji? Halima ni maji tu ndio yanamtiririka. Basi Fatima akamchukua, hemu njoo nikuangalie, hii ni mbaya. Baadaye Halima anaonekana kuingia jikoni. Wake wengine wa Sani wakaanza kumfukuza, lakini Fatima akamuita na kumkalisha chini, kisha anamwambia Halima, usiwaruhusu wakupande kichwani. Halima anasema sijui mimi nina tatizo gani. Hapana, hauna tatizo lolote mpendwa. Kikasuku kikadakia nyuma, hemu acha kumdanganya, unajua kabisa huo ni uchawi. Kikatema hadi mate. Mke mwingine anaitwa Mariamu akasema hii ni kama iliyompata yule binti aliyeitwa Aisha, na walisema alifanya uzinzi. Fatima akawake, mnyamazeni, mnatakiwa muwe na aibu. Huyu binti mdogo ametoka kumpoteza mtoto wake hivi karibuni, uko wapi utu wenu? Basi Fatima akamwambia Halima, njoo twende nikusafishe, utakuwa tu sawa. Wake wengine ni kucheka tu. Basi hii hali ikiwa inajirudia mara kwa mara. Halima akishtuka hadi mida ya usiku anajikuta ameloa. Basi anaamua kulitoa lile shuka lililoloa kitandani na kutandika shuka lingine. Siku inayofuata kukawa na kikao cha wamama hapo kijijini. Basi Fatima akaja na Halima ili wanawasalimia tu. Wote wakaanza kumfokea Fatima kwa kumleta Halima. Kwani wao usikia harufu anayoitoa? Wakaanza kuziziba pua zao. Halima kuona hivyo ikabidi tu aondoke zake. Aisee, inasikitisha sana. Haya yote yanatokea kwa sababu ya ukosefu wa elimu na huduma za afya bora. Baada ya kurudi nyumbani kikawaka. Wanasema nyumba yetu nzima imepatwa na ugonjwa. Yaani kila sehemu kuna harufu. Wageni wataacha kuja nyumbani kwetu. Haya yote ni Fatima. Yaani ni Fatima. Mariam, shida nini? Nyie wote mnatakiwa mumwache Halima. Mama anasema, si niliwaonya msimtoe nje. Lakini mama, Halima anatakiwa atoke nje. Sasa inatosha. Halima, tunaenda kukufungia chumbani kwako ambako utakaa bila kutoka. Wake wengine kusikia hivyo ni furaha. Lakini kwa nini mume wetu? Fatima pekee ndio mwenye roho ya huruma. Baada ya mamake na Halima kupata habari, akawa tu analia. Dilali anasema, nilijua tu mamake na Sani ni mchawi. Ona sasa kilichompata binti yetu Halima kwenye mikono ya ile familia. Dilali, ya tafadhali niambie ni kitu gani nifanye? Mama ni kulia tu. Upande wa pili, mama mkwe akawadaka Fatima na Halima wakiwa wanatembea nje. Nani aliyekuambia umtoe nje tena? Kwani hujatosheka na kijiji kuzungumza kuhusu ugonjwa aliotuletea kwenye hii familia? Na sasa umeenda kumtembeza kijiji kizima? Mama, tulienda tu sokoni kununua samaki. Unajua kabisa ni muda hajatoka nje. Unamaanisha nini kusema ni muda hajatoka nje? Tangia ameuleta huu ugonjwa kwenye hii familia, unajua ni fedhea kiasi gani mwanangu Sani aliyoipata? Tena unalia? We binti mdogo, huu sio muda wa kulia. Sijui unanielewa? Tena unatakiwa ukae chumbani kwako mpaka tujue ni kitu gani cha kukufanyia. Sani kusikia Halima alitoka nje, basi akaja na kuanza kuvitupa vitu vyake nje. Wakati huo mvua kubwa inanyesha. Toka, nenda na ufie huko, lakini sio kwenye hii nyumba. Mimi na wewe basi. Akamsukuma na kumtoa nje ya nyumba. Rudi kwa babako, pia nenda kaipatie familia yako hii aibu. Basi Halima ni kulia tu. Mume wangu tafadhali, rudi kwa uliyelala naye na akakupatia ugonjwa. Mume wangu tafadhali, mimi sijalala na mtu yoyote. Tafadhali usinifukuze. Wazazi wangu hawatanipokea. Kwa nini wasikukatae we mchawi? Yaani nyumba yangu nzima inanuka harufu. Hata marafiki zangu hawawezi tena kuja kunitembelea. Ni nani atakayetaka kuwa na wewe nguruwe uliyooza? Ni nani? Mara Fatima anafika, nini kinaendelea? Jamani Halima, kama nitakuona karibu yake, ni wewe pia utabeba vilago vyako na uondoke naye. Halima akaanza kujivuruta na kumsogelea mama mkwe wake na kisha kumshika. Mama tafadhali, mama tafadhali, ona binti mdogo anakuomba, tafadhali msikilize. Lakini mama mkwe kakunja uso ile mbaya, hataki kabisa mazoea. Fatima kuona hivyo akamnyanyua Halima na kisha kuondoka naye. Mama mkwe hataki hata kabisa kuangalia. Halima baada ya kufukuzwa akarudi nyumbani, lakini sasa baba yake naye pia hamtaki. Basi mama akawa anamwombea pale, mume wangu tafadhali mkubalie tu mtoto wetu akae nyumbani. Mzee anasema mimi sina jinsi, anatakiwa aondoke tu. Sasa ataenda wapi? Hana sehemu ya kwenda. Mke wangu, mikono yangu imejifunga, siwezi kufanya chochote, lakini Halima anatuhitaji, tafadhali mume wangu. Baba hakutaka kumsikiliza mke wake, kisha akaondoka. Baadaye Halima anaonekana kujisafisha na nini, da anapitia wakati mgumu sana, na anaonekana kukaa kwenye nyumba ambayo imetelekezwa. Basi akaa umwaga ule uchafu. Mara mama yake anaonekana kufika, akamchukua na kumuingiza ndani, kisha wakakaa. Halima anasema natamani hata nife. Usiseme hivyo mwanangu, lazima tu kuna njia ya kutatua hili tatizo. Basi akaanza kumlisha pale mtoto wake. Fatima naye akatoroka nyumbani kwa mume wake Sani na kuja kumtembelea Halima. Baada ya kufika anamwambia kuwa nimesikia kuna daktari mpya hapa kijijini ambaye anaweza kuutibu ugonjwa wako, na pia nimekuja pamoja na nguo na chakula kwa ajili yako. Kwa hiyo nitakuja kukuchukua kesho jioni na nikupeleke kwa hiyo daktari. Halima akakubali. Siku inayofuata mida ya saa 1 usiku, kuna mchizi anaonekana kumbeba mke wake kwenye toroli akielekea hospitali. Ndani ya hospitali daktari mkuu yupo anabishana na mtu kwenye simu. Mara nesi akaingia, Dr. Mtanga, shida nini tena? Kuna mgonjwa mwingine huko ana Akaletwa mgonjwa mwingine, ndiyo. Basi daktari akatoka. Huku nje mchizi anamwambia mke wake kuwa kijiji kimetutenga kwa sababu ya ugonjwa wako. Daktari akatokea dirishani, usimtupe mwanamke hapo, nimesema usimtupe. Mchizi anamtukana tu mke wake. Daktari akaruka dirishani, ile anakuja mchizi akamtupa mke wake na toroli lake, kisha akakimbia. Mke ni kulia tu. Hapa ndio tunaelewa kuwa hichi kijiji kina ukosefu mkubwa wa elimu ya afya. Ndani ya hospitali Fatima na Halima wanaonekana kufika. Fatima anasema, samahani, tumekuja hapa kumuona daktari, rafiki yangu anahitaji msaada. Nesi ndo kwanza anajisafisha kucha zake, kisha akachukua fomu na kuambia wajaze, lakini sisi hatujui kusoma wala kuandika. Basi keni hapo pembeni, atakuja mtu kuwasaidia kuijaza. Kisha akaendelea kujisafisha kucha zake. Basi kweli wakaenda kumsubiria pembeni. Mara kuna mchizi akaingia, basi akamwambia wajazie fomu yao. Baada ya kukutana na daktari, daktari anasema sijui jinsi ya kutibu ugonjwa na wala sijui wapi pa kuanzia. Unajua magonjwa tunaweza kuyatibu hapa ni kama malaria, appendix, typhoid, yani magonjwa kama hayo. Lakini huu ugonjwa sina hata vifaa vyake maalum vya kuutibia. Lakini daktari, tumeambiwa kuwa wewe ni bora. Ndiyo, tena bora sana, lakini siwezi kumsaidia rafiki yako. Na umeme pia ukakatika. Kwa hiyo hapa Halima akakosa msaada. Lakini kwa bahati nzuri leo hapo kijijini wakaja madaktari wale wa kujitolea na kuanza kuielimisha jamii kuhusu afya. Basi wananchi wakawa wanapokea pale somo. Huyu daktari anayetoa elimu anaitwa Dr. Zara. Basi akana wakagua watoto na nini, kuwapima na kuwapatia matibabu yaliyofaa na sahihi. Muda huo madaktari wa kujitolea wanaelimisha watu, Halima naye alikuwa anakula zake mitaa hiyo sehemu. Watu wakaanza kumponda na nyanya, kumpiga. I say inaumiza sana. Jamii kutokuwa na elimu, magonjwa mengine makubwa hupelekea wao kuamini kuwa ni uchawi. Sasa Dr. Zara kuona hilo tukio akabaki anashangaa tu, asielewe kinachoendelea. Halima baada ya kurudi nyumbani, Fatima akawa anamlisha chakula lakini Halima hataki. Fatima anasema, unataka mimi nikufanyie kitu gani tena? Niambie unataka nini? Nataka utoto wangu, nataka niwe msichana mdogo tena, nicheze nyumbani kwa baba yangu kama watoto wengine, nicheke, nipige makofi na nikae karibu na mama yangu. Je, unaweza kunifanyia hivyo? Halima, je, umesikia kilichonipata sokoni? Ndiyo, nimesikia kilichokupata sokoni Halima, lakini unatakiwa kuwa imara. Basi Halima ni kulia tu. Basi wale madaktari wa kujitolea wakaendelea kutoa huduma za afya hapo kijijini. Kila mtu anakuja na shida zake, wa kupimwa wanapimwa, wa kufanyia operation wanafanyiwa. Sasa habari ikatambaa kijiji kizima kuwa kuna madaktari bingwa wa kutibu magonjwa yote wamekuja hapo kijijini. Huku kwa Halima yeye hali ikawa ni mbaya sana mpaka akaanza kukohoa damu. Sasa Fatima akaja kumpasha habari mamake na Halima kuwa amesikia kuna madaktari wa kujitolea wamekuja hapa kijijini. Mama anasema, je, una uhakika watamsaidia? Fatima anasema ndiyo, lakini kumbuka ulisema wale madaktari wengine walimkataa. Fatima anasema hao waliokuja ni watofauti. Basi wakachukuana. Kufika ndani wanamkuta Halima na kukohoa damu. Wakamkimbilia na kumshika. Tafadhali nenda kaleta usafiri. Halima binti yangu, binti yangu Halima. Basi kweli bana, Fatima na mamake wakamleta Halima mpaka kwenye kambi ya madaktari wa kujitolea. Jamani madaktari, madaktari msaidieni Halima. Madaktari kusikia hivyo wakatoka na machela. Mama ni kuita tu Halima, Halima binti yangu, ni kulia tu. Dr. Zala anasema mleteni haraka. Basi wakamtoa kwenye gari na kumkimbiza kwenye tenti ili apatiwe matibabu. Basi operation ya kuokoa maisha yake ikaanza. Madaktari wakajitahidi kadri ya uwezo wao kuokoa maisha ya Halima, lakini Halima mapovu yakaanza kumtoka mdomoni. Basi ilikuwa ni tukio la huzuni sana, watu wakijikuta wakimlilia Halima. Kama angewahi kupata matibabu huenda angepona, lakini ndio hivyo, kijiji kilichokuwa kikimzunguka kilikuwa hakina elimu ya afya wala matibabu bora. Na huo ndio mwisho wa filamu yetu. Natumai umejifunza kitu.